Bana, tunaye Mansuli humu ndani, yuko na Beka.
Title.
Bana, kitambo sana mwanangu Beka bana, habari za siku ndugu yangu.
Bwana, namshukuru Mungu.
Kinondoni wapi hiyo?
Niko Goba, lakini Kinondoni unajua ndo maskani.
Uko Ushuani sasa hivi Goba nini?
Upepo mwingi nini?
Nakubali mwanetu, nakubali.
Mweleze kijana, ataelewa.
Kijana wa Sinza huyu au uko Mbezi? Hadhi yake imepanda, samahani kaka. Sasa yuko Mbezi.
Ah, okay.
Anaikaribia karibia Goba.
Kidogo, waambie vijana.
Vijana hawa wakikaa Sinza hawalali. Ongeeni vizuri na Mansuli, atawapa njia za kupita.
Changamoto.
Shauri yenu.
Sinza Star. Alafu kuna
Na mimi kitu ambacho kimenifanya nihame Sinza, of course ni hiyo, yani ulali. Na unajua vile vichenchi cheche.
Ongea vizuri na kaka yako hapa.
Nataka niongee naye. Unajua sisi tunaojipa tunatafuta, kuna vichenchi cheche unabaki navyo fulani hivi, unajua hivi vitanisukuma wiki. Ila ukigeuka zako Sinza, mtaa unaokaa tu, yani nyuma ba, mbele ba, pembeni ba, yani si unajua.
hatari sana.
Unaona kabisa we.
Noma. Haya bana.
Haya yanazungumzwa sana Mansuli, hasa kwa maisha ya Sinza. Vijana wengi wanaongea haya, na wale ambao wanapanga mitaa ya Sinza wamekuwa wakilalamika ama wakitoa hizo sababu za kushindwa kufikia malengo kutokana na starehe nyingi ambazo zipo Sinza.
Yeah.
Dunia iko Sinza.
Kwa uzoefu wako, hili lina ukweli kiasi gani, ama nini unaweza kuwashauri hawa vijana?
Kwanza Prof pia alishasema Sinza leo kila baada ya nyumba baa na zote zinajaa, hapo ndipo utakaposhangaa. Kwanza hiyo la kwanza ni kweli kwamba Sinza hivi vigrosa grosa hivi nini viko vingi.
Likasto.
Yeah, lakini at least kidogo siku hizi sasa na maduka duka yamekuwa mengi ya pamba na nini. Lakini before that ilikuwa unakutana na vibabaa. Alafu najua na hivyo alivyoweka double road hiyo na nini. Kwa muda wote mpaka nasema hivi watu wagawana usingizi au?
Noma.
Sababu unaweza sometime ukashtuka ukapita hata mitaa usiku na kutatua watu unaona tu road yani kama vile ni saa 2 saa 3. Lakini pia sometime ni wewe mwenyewe tu ulivyojituna. Wanasema mazingira yanabadilisha ya hiyo iko sure, lakini ukikaza tu mwenyewe, sababu kama mimi yani maisha yangu yote udogo wangu hadi na bale hadi naanza music na nini, mimi nimekulia huko Sinza. Lakini mimi ni mtu pia ambaye sio mtu wa batabata, ni kuonekana onekana viwanjani. Hiyo ndo watu wanashangaa wewe. Kuna mtu majuzi tu alitoka kuniuliza hivi wewe umekulia Sinza, umewezaje kuwa hadi leo hivi yani usmoke wala aunywi yani umewezaje yani?
Yeah.
Nikamwambia bwana, muda mwingine tu ukiamua tu mwenyewe kukaza kwamba yani sio kila kinachofanywa lazima na mimi nifanye pia.
Sio
Yeah.
Kwa unaweza ukawa unaishi Sinza na usiwe kama Bob Marley.
kinachokesha kinachofanywa.
Yeah.
Kinyamwezi kabisa.
Yeah, yani sio lazima.
Sio lazima.
Yeah.
Mimi bana na kitu kimoja kwa Mansuli. Kama sijipati wewe. Aha. Kuna kipindi ulikuwa unajiita, si niseme unajiita au sio niseme watu walikuita ile jina la Underground King. Then baadaye ndo ukaona bana kama Underground King silihitaji, nataka kuwa Sinza Star. Kwanza natamani kujua why uliona wewe ni Underground King? Yani why Underground King? Alafu why umekuja kulikataa ghafla tu unatamani uitwe Sinza Star?
Okay, Underground King ilikuja mimi kutoka kwangu mpaka kukutana na producer wangu wa kwanza Hamibi, time hiyo akiwa ni radio DJ radio fulani, kulikuwa na mashindano ya radio iliandaa ya kutafuta vipaji. Na mimi nikiwepo, yani mmoja wao participants nilikuwepo hapo. Na hapo ndo safari yangu ilianza hiyo 2003 kujuana na Hamibi. So hiyo first time ndo natokea pale Kinondoni, kwa sababu ilikuwa ni pale zamani wanaita Lang'ata Club Asset. Nimeingia pale, yani unajua ile mtu wa Sinza kwanza mwenyewe katika hiyo watu 108 siku tuliokuwepo. Yani ambaye rapper alikuwa anatoka kutokea Sinza nilikuwa ni mwenyewe tu. Na ile crowd nikiangalia mle wengi watoto wa Mwananyamala, Temeke, sijui Ilala wapi. Mimi naojiona mle watu ambao kutokea Sinza Sinza ilikuwa ni mimi na wanangu ambao nimetoka nao kitaa kama wanne watano. Kwa ile siku nilivyotokea kwanza pale kila mtu anaona hii sura ngeni yani unani, unajua zamani watu wakuchana chana wanakutana kwenye vilinge vilinge wanajuana. Kwa hiyo nilivyochukua ile mic nilivyoanza kuchana pale niliona ile crowd nzima yani imenyanyuka, yani wote walikuwa surprised yani. Kwa hiyo kutoka pale tu yule jamaa MC akanasema da, jamaa leo ndo namuona leo yani sura ngeni, lakini alichokifanya hapa yani kwanza haonekani kama ni underground, anaonekana ni mtu tu ana uzoefu wa muda mrefu tu. Ndio pale mimi nikapata hiyo title ya Underground King. Yeah.
Noma sana.
No. Sasa hizi.
Sio kwamba nilikataa. Hata Puff zamani alikuwa na majina mengine huko anajiita huko. Kuna time naenda pia unaona ngoja sasa hivi niwakilishe zaidi hudi yangu ambayo imenilea. Kwa hiyo ndio ikaja hiyo Sinza Star na ndio ikawa yani imetawala hadi sasa hivi.
Hadi kesho hiyo.
Na okay.
Nakubali. Tuko na wanasema Sinza ile ndo yani ndo kaikamata yani Mansuli yani ndo king pale.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Zoezi linaloendelea sasa hivi ni la kuchukuaji fomu watu ambao wanataka kushiriki kwenye siasa na ubunge. Umekaa Sinza kwa muda mrefu mzee wangu.
Yeah.
Ili jimbo hili la Kinondoni wapi? Kwa nini yani usifanye kitu kakaangu?
Yeah, alafu siku hizi tumehamia jimbo la Ubungo siku hizi.
Wape huduma.
Ubungo, haya sasa Ubungo.
Yeah, Sinza ilihama kutoka Kinondoni ikahamishiwa Ubungo.
Huduma hiyo wanahitaji hiyo huduma watu wa Ubungo bana.
Siwezi jilimit nikasema siwezi, huwezi jua mbeleni, wanasema never say never.
Yeah.
Lakini kwa hii 2025 sijakuwa na hiyo mizuka kusema kwamba japo naona tu wasanii nini nini, mpaka kuna mmoja juzi nikamuuliza, nikaona ka post kwenye WhatsApp status kwa bana, hii AI au ni kweli?
I like that. Maana AI zinafanya sana.
Noma sana.
Alikuwa actually alikuwa ni Nacha, nikamwambia dogo, hii kweli au AI tu?
Nacha naye ametangazania eh?
Tulimwambia atulie.
Ne, pande za kule kwao nahisi ni Shinyanga si kama.
Kama
Yeah, kama.
Udiwani au ubunge?
sasa hiyo ni yeye anafanya nani, lakini ameweka tu picha hapa akasema mtiania.
I think ni Ubungo sijui.
Noma sana.
Yeah, kwa hiyo mimi bwana kwa mwaka huu hii 2025 kiukweli hiyo haijawa kichwani kwangu. Yeah.
Sawa, ukimwacha Mansuri, Tony, tuko na Beka pia.
The next.
Beka Title imekuwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Maarufu tapita.
Dakika.
Chorus Killer, muda wote amekuwa akifanya vizuri.
Unakwenda.
Umekuwa pembeni kwa muda kidogo Beka mwanetu. Uko wapi, unafanya nini bana?
Nipo na movement zinaendelea kama kawaida.
Ma business nini?
Yani nipo na tour kama kawaida, shows nini, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio zile chaka tu chaka, sio? Eti
Sometime inatokea chaka tu chaka tunafanya. Lakini tunamshukuru Mungu, sometimes simu zinaita sehemu mbalimbali. Bwana njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, unaangalia hapa ina faida, unachukua unaondoka nayo.
Unajua Beka Flavour I mean Beka Title.
Beka Title.
Yeah, Beka Title, unajua Beka Flavour, Beka Title.
Yani bwana.
Yeah.
Beka Title ukimfuatilia vizuri.
Na Beka Ibrozama pia yupo.
Exactly. Ukimfuatilia vizuri Beka Title. Yaani ukija tu kichwa kichwa, unaweza kusema huyu jamaa mwana hip hop. Movement of course, watu wake ambao wengi anajiassociate nao, anaishi hip hop ila anafanya kitu tofauti kidogo.
Yeah. Yeah.
Though tunayo R&B and hip hop na vitu kama hivyo, umeelewa? Na hip hop ni kubwa sana. Kwa nini umeamua maisha yako yawe hip hop? Inawezekana hujaamua, lakini sisi watazamaji wa nje tunakuona wewe ni hip hop act kabisa.
Yaani ukizungumzia hip hop ni maisha asili ya mtu.
Yeah.
Mimi naishi maisha asili kabisa. Yaani ukija hood sehemu yoyote huwezi kusikia mimi nimegombana na mtu, si nimefanya nini. Yaani kuna maisha fulani ambayo mimi nikiwa niko hood naishi kama mwanadamu wa kawaida. Lakini kwenye kazi zangu nikija mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo naweza nikasema mimi naishi real life. Yani huwezi kusikia sio nimefanya nini. Kama ukisikia nimenunua boti sio ni kweli, yani sio uongo. Yani mimi si fake life kwa sababu sina maisha hayo.
Yeah. Yeah, man.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hicho. Alafu kingine naweza nikasema yani nafasi niliyokuwa nayo mimi, kuna watu wanatamani wawepo hapa mimi nilipo.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi namshukuru Mungu hapa nilipo, yani sipo eti sema hapa chini, sipo ile juu, yani kuna level katikati hapa nipo.
Of course. Yuko tu pale, yani Beka Title.
Kwa hiyo niongeze tu juhudi hapa nipambane. Kuna baadhi ya ngoma zipo, nisha record ngoma nyingi pia.
Yeah.
Na natoa ngoma, sio kwamba sitoi ngoma, ila huwa sifanyi interview.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia hata kwenye YouTube yangu mara mwisho kutoa ngoma ni miezi kama miwili iliyopita au mmoja. Huwa natoa ngoma. Kwa hiyo sometimes naona tours zinakuwa nyingi, sasa tunakuwa tuko busy sana sometimes.
Yeah, man.
Yeah.
Na ndio kinachotakiwa mitonyo. Yeah.
Sasa Beka Title, yani likitajwa hili jina kama ambavyo Dullah ametoka kusema pale, fikra za kichwani haraka haraka huyu ni chorus kila moja mbaya sana.
Yeah.
Hatari sana. Yani mimi nikifikiria amesema hapa nikakumbuka ile umaarufu utapita ila mapenzi yata.
Yeah.
Yani kuna namna unamuona machorus ya kina B.O.B na nini.
Kimya, kimya.
Unanielewa? Unaona jinsi ambavyo inakuja. Ukipita mtaani ukakutana na watu nakwambia yule jamaa ni mbaya sana kwenye chorus. Yani kwenye chorus alizopiga kwa wasanii na ngoma zilizoenda hakutakiwa kuwa hapo alipo. Kutana hizi stories zinakukata au kuna namna zinakuumiza, ama kuna muda uga una feel kuona kwamba mimi napaswa kuwa mbali zaidi hapa nilipo kwa kile nilichokifanya kwenye kazi za wasanii ambao nimefanya nao.
Ujue bwana, kila kitu mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mimi nakwambia. Yaani mimi hapa nilipo ndio maana nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipo. Sababu kuna watu walishafanya vitu vikubwa na washa hit sana na mpaka leo hawapo, mimi nilipo hapa. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani hapa nilipo mimi namshukuru Mungu. Mimi natakiwa tu niongeze speed na niongeze juhudi ya kazi. Sababu mashabiki najua wananidai ngoma nyingi. Mimi waga siwezi kujilaumu. Mtu akisema Beka inakuwaje? Ni vitu tu vya kawaida vipo, haviniumizi wala nini, kwa sababu nishazoea. Ni maisha yangu, naweza nikasema kwamba hapa ni kutoa tu mawe, kukomaa kama hivi nimekuja na Mansuri.
Kwa ni ndo yani kwamba ujue kwamba watu bado wananiamini na wananikubali bana, bado nipo.
Exactly.
Yeah.
Yanaitwa mambo ya majaliwa hayo bana. Bana, wallah bana, hapa nilipo ni majaliwa yote kheri. Na hiyo pia inasaidia kupata utulivu kwenye maisha, unakuwa upagawi.
Kabisa.
Lakini ukiona kwamba ulistahili kuwa pale uko hapa, unaweza ukaenda mbio kwa vitu vya ajabu.
Yeah. Ukachanganyikiwa.
Moja niliona artwork fulani Nas alikuwa anaongelea akasema turning nothing into something, that's God work. Lakini hiyo something yenyewe pia haiwezi kuja ukiwa umekaa tu.
Lazima
Kwa
Of course.
upambane.
hiyo wewe hustle tu, yani hiyo kutoka hapo kwenda sehemu nyingine ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Lakini pia hata kama hiyo wewe usichoke, yani wewe hustle, huwezi jua ni lini itakuwa. Yeah.
Nini unaweza kusema kwa maneno machache kumuhusu Beka, kwa maana ya maisha ambayo ameyazungumza na wewe kuenda kumtafuta kufanya naye kazi, ile hali sasa hivi kuna vijana wengi sana ambao ukiweka kwenye machorus hatuhitaji hata muda, tunaondoka muda huo huo, umeelewa? Kipi unaweza kuzungumza kumuhusu Beka?
Kitu kingine kwanza pia ni mimi wanajali kwanza ya mahusiano mengine kabla ya kazi. Yaani kwamba mimi nataka kufanya kazi na Dullah, lakini Dullah si mimi na yeye tu tunaelewana, ni hata simu zinaita bila hata tu kazi. Kwamba wewe Dullah vipi, fresh fresh. Kwa hiyo Beka first time mimi nakutana naye way back, alikuwa na kazini yangu. Akaniambia bwana, mwambie bro wako mimi bonge la chorus kila kipindi bado hajawa Beka yule. Mimi nataka siku nimpigie chorus, sijui kama mwenyewe anakumbuka.
Yeah.
Huyo kazini yangu anaitwa George Poji. Nikamwambia bwana, yani kila jambo na wakati wake, itafikia tu time tutafanya. Kwa hiyo wakati hiyo juzi nimepata hiyo beat ambayo iko beat fulani hivi classic, iko taratibu. Nikasema inahitaji mtu ambaye anaimba ile pure R&B, isiwe hata afro pop wala nini, inahitaji chorus ile R&B yenyewe. Kwa hiyo wakati nafikiria fikiria nikasema nikimpata Beka atafaa, sababu mimi wanaona ngoma zake akiwa na post na nini na anafuatilia. Kwa hiyo una uwezo kumshirikisha mtu ambaye haufuatilii kazi zake.
Yeah.
Kwa hiyo niko na mimi hapa nitapata kitu, yani tutapata combination fulani, kuna chemistry itatokea. Ndio mpaka mimi kumtafuta yeye.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hivyo wanasema kwamba kwanza mahusiano yenu ni nzuri, kwa sababu mwisho wa siku hata kama mnapotaka kuja kufanya video ya hiyo kazi, sio tena ndo ile du.
Ni nzuri sana hiyo.
Simu nyingi.
Bana.
Alafu hata yeye pia ile mazingira, hata mkiwa studio anakuwa comfortable kwamba mimi ni mwana tunajuana naye. Ashimle mtu amnaga hata story kabisa, ni mmekutana tu studio, yani mnaweza mkawa kama yani ile weird moment, yani kila mtu yani ile, lakini mkiwa ni wana tu mmezoeana, hata vitu vingine navyo vinaenda smooth.
Exactly.
Yeah.
Kuna collab kali sana ambazo zimekufa bila video kwa mambo kama hayo, kwa sababu ile chemistry hamna.
Na tumeona hizo lawama, nimetokea location hajatokea, mara sijui simu akoti na nini
Meusho kinoma. Meusho sana.
Au kusupport, kuipush tu kazi kwa pamoja. Inakuwa inahitaji hiyo chemistry ya kwamba bwana, hili ni jambo la Mansur lakini langu.
Yeah. Yeah. Umeongea jambo kubwa.
Yeah man.
Last time nilitoa ile ngoma na Nyandu mpaka nilifly yani.
Yeah.
Unajua ile Nyandu uko real na kitambo tunakutana mikoani, wewe bro tupige kazi tupige kazi. Unajua kitu lakini kikiwa bado muda wake.
Yeah. Yeah.
Kama miaka 4 5 nyuma tunaongea tuna Nyandu tunakutana backstage mikoani, lakini ilivyotokea ile mwaka jana ile, yani ikawa mambo yameenda fresh na nilichomkubali Nyandu hadi kesho.
Yeah. Yeah.
Yani kazi ilikuwa kama yake.
That's collaboration.
Sasa bwana, tunzetu Crown nini? Poa, yeye kasha kucheki ile muda fulani tu kaamka kakuchekiwa vipi uko wapi? Basi nakupitia na mkoko hata hapo mitaa Sinza, mimi ndo natoka hivi pande za nani huko kama goba goba.
Yeah.
Kanipitia na ndinga nini tumeenda wote nini tumerudi. Yani hiyo ndo natakiwa hivyo. Yani sote mwingine mkishamaliza tu ile collaboration ngoma ikitoka hana tena time, yani hata kupost hata nini.
Kwa heri. Da. No sana.
Maua hayo ya Nyandu Tozi 26 Life anakupa hapa mwanao kabisa, unajua?
Yeah, for real.
Watu wauni wanaishi maisha ya ukweli. Ametoka kusema Beka anasema.
Akitangaza kanunua boti, kanunua kweli. Natamani kujua kitu kutoka kwa Mansuri.
Yeah.
Napenda movement ambayo mnaifanya sasa hivi akina Pima wengi na nini.
CRB City Rap Battles.
Exactly, ni kitu noma sana, nimependa. Natamani kujua so far so good hadi sasa hivi mmefikia episode ya ngapi na mmekusanya vijana wangapi kutoka mitaani?
Tulianza kwanza tukapiga kama episode nani, I mean season 3. Yakaja yale mambo ya corona ile na nini pale, tumeendaga break kwa muda kidogo na tukarudi mwaka huu kama mwezi wa 4 ilikuwa tarehe 24 ndo tulianza tena season ya 4, tukaanza episode ya kwanza na ile last nani Thursday tumemaliza hiyo season kwa ilikuwa ni episode ya 10. Ndio maana wakati nipo nje kule nikakwambia nasikia kuna watu wanachana afu kama nawajua. Yani ile imetufanya tumekuwa karibu na madogo, yani tume bridge the gap ile kwamba akija pale tunaongea nao na nini. Yani na sisi tunafurahia kuwa hiyo part ya CRB kwa sababu kwanza unaona vile zao wenyewe wanavyotamani kuwa kama nyie na mlivyo inspire na yale mnavyobadilishana hizo, na sisi pia kuna vitu tunajifunza kwao. Yani wewe kuwa mkubwa ulitangulia, sio kwamba umemaliza ujifunze. Huyu anayekuja nyuma yako kuna vitu pia sometime naye unajifunza kwake. Kwa hiyo kuwa nao karibu pia huwa sisi tunafurahi kujenga hiyo legacy. Yeah.
Haya, sawa, kabla tu kwenda kusikiliza kazi ya Mansuri, yuko na Beka Title. Beka, ningekupa nafasi ya haswa kwenye upande wa Wafanye chorus. Umeingia kwenye hiyo cycle ya watu ambao wanafanya chorus kali sana. Nikupa nafasi ya kunitajia watu watatu wakali wa chorus wa muda wote kwenye game yetu ya Bongo Flava. Takuongezea nafasi watano ambao unaamini wewe kwa muda wote hawa ni ma chorus killer. Yani wewe zunguka nenda rudi, lakini wako pale kwa miaka yote. Ukiwapa goma lako amsha popo. Tena wengine wanakupa na ziada ya ma intro na ma outro. Bwana, wanakupa hiyo yani bonus tofauti na chorus. Nipe listi yako ya wasanii watano wakali wa chorus.
List yangu ya naanza na mtu wa kwanza kabisa ni G Nako.
G Wara Wara anachukua namba 1 pale kwa Beka Title.
Mtu mbaya sana.
Hilo mwenyewe spingi.
Alafu kuna mtu wa pili anaitwa BELLE 9.
Albenago Damian kutoka Morogoro hapa.
Umo umo umo.
Huyo mtu afai sana. Alafu mtu wa tatu jue nani hapo jue? Hadi kwa hadi wote
Kwa muda wote.
hapo bwana, mtu wa tatu Mzee Kigogo pia.
TID Mnyama.
Yeah.
Nakubali.
Alafu pia mtu wa nne ndugu yangu kabisa Kingkiba.
Ali Saleh Kiba.
Yupo kwenye hiyo listi. Alafu pia mtu wa tano Mr. Blue.
Baisa Busy Babylon.
Yeah.
Mwanae kabisa.
Yeah.
Bana, hiyo ndo list ya Beka Title kwa wale ambao wanaamini kwenye chorus ni wakali sana.
Yep. Yeah.
Tumefurahi kusikia list yako na yapo baadhi ya majina umeyataja, bila shaka kwa watu wengine ni gudi kwa sababu ya kazi kubwa ambayo wameifanya kwenye ngoma mbalimbali.
Yeah, true. Kabisa.
Mansuri, time yetu imeenda sana Big Brother, na nafikiri time yetu itumie kutambulisha ngoma yetu.
Usinishauri.
Alafu baada ya hapo tuwape ruksa bana.
Sitaki ushauri.
Yeah.
Mambo yamekuwa mengi.
Bwana, ngoma inaitwa yeah, producer, yeah, kutoka Tamaduni Music.
Namwona Abi MP hapa kama producer.
Hiyo nilikutana na beat, nilikuwa nimetembea hapo studio, nilikuwa nimeenda kwa issue nyingine, lakini nilivyosikia hiyo beat wana wote walikuwa pale akasema da, hii inafaa love song hii, sababu ilivyokaa ipo classic na nini, na mimi nikaona kweli hapo ukirap kuhusu kitu kingine naweza visioane sana. Kwa hiyo nikaichukua nikaondoka nayo. Wakati nachorea ndo kama nilivyokuambia mwanzo, nikanataka ile chorus ya R&B kabisa, ndo wazo lilivyokuja la kumtafuta Beka Title.
Oh yeah.
Yeah, so ngoma inapatikana kwenye digital platform zote. Ukisearch tu Mansuri ambayo ni M kubwa, A ndogo, N ndogo, S ndogo, U kubwa, L kubwa, I ndogo. Mansuri ambayo yote imeunganika kwa pamoja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.